Kuna mabinti mmechelewa kuolewa, sio kwamba mwanamume wako hayupo, yupo, ila Mungu anataka kichwa chako kikomae. Maana sasa hivi ukimpata leo, huyo baba ataisoma namba. Hata kichwa chako kikomae, kianze kuona vitu vya muhimu na vitu vya kawaida. Kama sasa hivi unafanya kazi, mshahara wote unaishia kwenye nywele, kope, lipo, siri. Mungu anasema wewe hujakomaa utatesa mtu wa watu. Ukomae kwanza ujue matumizi ya hela ili hata ukiolewa usimsumbue mume. Mfanye mambo ya maana. Mnunue ploti, mjenge nyumba, muanze kusomesha.
Nani? Naeleza wewe.
Sio kuna wanawake ambao hana mawazo hayo. Swala la kusomesha na kwako mume, swala la nyumba waza peke yako.
What?
Swala la kila kitu ni wewe shughulika, yeye ni urembo. Yaani ukimwambia nimenunua kiwanja hata akushukuru, anasema oh. Okay. Hiyo nayo ni sawa. Lakini kesho nitakiwa kwenda saruni. Unamwambia nimelipa karo, yani anasema unawapenda sana watoto wako. Mimi nikiomba za kusukia unipi. Ndio unajua kipaumbele chake yeye urembo. Hivyo vingine fanya wewe. Nunua magari, nalo ni la kwetu. Okay, lakini kuna hela imebaki nataka nikapake wanja. Yaani hashangai kitu kikubwa ulichokifanya. Yeye kwake urembo. Sasa huyu mtu wa namna hii Mungu anaona wewe utasumbua mume. Komaa kwanza. Ah, baba, ndo nakaribia miaka 30 na kitu. Ndio atakuja tu.
What?
Hivi Mungu anisikia? Amekusikia sana.
Bros, what's the problem now? What's the problem?
Na ameiona. Sio wengine wamechelewa, sio kama Mungu hawaletei. Lakini ile chagua chagua, wananusa nusa kama paka. Huyu Mkikuyu. Huyu Mjaruo. Huyu si mnini, Mkisii, si mnini, Mkalenjin, mnini. Unaolewa na kabila, unaolewa na mtu. Huyu ningeolewa naye lakini hana hela. We kama unazo si mtasaidiana sasa? Kama wewe huna, si ndio ile Mungu anasema nitakupa wa kufanana naye? Yaani wewe unataka mwenye hela wakati wewe huna.
Yes.
Aliyekwambia watu wote wanaanza wakiwa na hela nani?
Bado unatafuta mjaluo mwenzako.
Exactly.
Endelea tu kutafuta. Utakapofika mahali unataka kuoa kulingana na kabila, question your spiritual maturity.
Jesus! What did you say?
You are still a child.
Jesus!
We ni mtoto.
Do you know who you're talking to?
Hata huyo mzazi wako ni mtoto zaidi kukushinda.
Allah. Allah.
Sababu at least wewe ulivuka ukaleta kaka, yeye ndiye amekataa. Alafu mnawacha wasichana wazuri wanaenda ati lazima uoe kwa kabila yako. Sisemi hivyo sababu nimeolewa na Mkisii, hapana. Hata mimi nyumbani kuna watu wananiambia ulifanya tu makosa moja kwenda kuolewa Kisii. Hii akili yote ulipeleka Kisii kufanya nini? Itakapofika mawazo yako yatakuwa finyu kiasi hicho, wewe haujakomaa katika Ukristo, bado mtoto. Mahusiano haiendeshwi na kabila zetu. Mahusiano yanaendeshwa kulingana na mahusiano tuko nayo na Mungu. Tutakapompenda Mungu, tuwe karibu naye, inakuwa rahisi kuhusiana na wenzetu.
Okay. Now your head correct.
Utatafuta, utakosa. Wewe endelea kupoteza wakati.
Jesus. Sasa Naipei amekunywa pombe usiku mzima.
Jesus. Jesus.
Saa hii angekuwa kanisa hajaingia, utamuona ameingia amechelewa hapa. Kuingia utamuona hapa, mtamuona akiingia hapa.
Blood of Jesus.
Amekunywa usatade mzima. Namwambia, ananiambia nimeacha pastor, anajipanga nimeacha pastor. Ai, hata kama Mungu aliita nibadilishe watu yake shwari. Kuna watu kubadilika ni ngumu.
This man.
Lakini nitang'ang'ana na yeye mpaka abadilike.
Hakuna.
Nitajaribu.
Ladies, I told you, mtafute huyu jamaa mumweke kwa meeting. Kwa huyu jamaa ni kama anawastudy day after day. After amewavamia recently, sasa amekuja na proof ingine yenye hata ukisikiza unaona ni kama ni facts. A lot of ladies ukiangalia sahi, mostly wengi wako between 30 and 40 years, hawapati wazee. Shida ni kwa sababu inasemekana bado akili yako haija grow. Anasema as a wife material hufai kufikiria vitu za urembo, unafaa kufikiria mambo na kugenerate wealth, ufikirie mambo yenye yani real life issues kama developments ama projects zenye zitasaidia familia. Ufikirie mambo ya kusomesha watoto, kununua shamba, kununua magari, kufanya ukulima, biashara, lakini sio bado unafikiria mambo na urembo, sijui kurefusha makucha, kushuka nywele, kwenda party, alafu fikirie wewe ni wife material. Inasemekana mambo bado. After hiyo, wacha tusikie Uncle Sam qualities zake zinasema aje.
Tunahitaji mtu kama President Ruto. Anasimama na kusema mabarabara yote nitajenga, hata asipojenga. Mimi hata ningekuwa niko na kura mingi, ningepea president even five term. Ni atuahidi tu. Yaani president anakaanga kama Mungu. Niliona juzi mpaka nikasema hata kuchukia Ruto tu ni ngumu. Ama nyinyi mnaonaje?
Look at you. Eh?
Sijatetea president lakini ninapenda mtu mwenye ako na hopes in life.
My God.
Anaahidi barabara, anafika huko Western anaahidi, Nyanza ameahidi. Po. Hata alisema watoto wataandikwa kazi, wengi hawajaandikwa, lakini ahadi iko. Yaani president wetu anakaa kama Mungu. Unajua Genesis mpaka Revelation ni promises. Na hatujawahi endea Mungu maandamano. Si alisema anarudi na hajawahi rudi. Na hatujawahi shika maandamano kusema he must come. He must come.
Shut up.
Barabara yote ya Garissa na akamention yote.
Jesus is Lord.
Na huyo president abarikiwe. Mimi sijaiona mtu kama hivi.
Huyu pastari hajadanganya. Uncle Sam ni mtu anapenda kuja na morale. Anawambia kesho nitajenga hii kiwanja, nitabadili, nitafanya kila kitu, SHA itafanya, shule nitajenga, elimu nitanyorosha, biashara. Alafu sijui huwa ana rehearsal kwanza majina za area fulani. Ndio hata kama mtu kama huyu anahitajika kwa society, sometimes bwana huyu jamaa anatujaza shere mbaya. Hakutuambia 20 ati 2025, 2026 ama akishachukua uongozi ataweka housing levy. Yaani tuambie serikali itajenga nyumba za bei nafuu. Alituambia uchumi itakuwa poa, hakutuambia sijui what and what. Alituambia atatoa hii CBC. In fact mambo na CBC ndio ilipatia Willy kura mingi sana. Kumbe wapi, alitupiga shere. Sasa saa hii anatufanya tu hivi, akiturudisha, akipindusha, yani huyu jamaa ametufanya maneno. But I think next election tunafaa kupiga kura tukiwa very keen. Tuangalie honesty ya mtu. Tusipigie mtu kura juu ya mdomo. 'Cause politicians nao wamekuja sana.